Na mwalimu.
Sasa mwalimu, waziri mkuu wa mashabiki.
Yeah. Waziri mkuu ya mashabiki yote kwa Tanzania yetu. Engaraido. Mungu awabariki sana wewe.
Asante, asante, asante.
Unajua unasema vitu kubwa sana.
Asante bwana.
Engaraido. Na tabia ya kufa hauna.
Okay.
Najua utafika salama ndugu yangu.
Rafiki. Rafiki, rafiki, rafiki.
Engaraido. Nani niko na kifunguo leo?
Na kifunguo.
Unajua nikwambie kitu? Aziz Ki ni mchezaji ambaye kuna siku moja hapa sijui walimuombea vibaya. Ikawa hata kituliza mpira hivi inagonga inarudi, alafu kanacheka. Sasa nikasema kanachekeswa na nini makati kanatuchanganisa? Kumbe kuna vile ambaye kuna sijui walifanyaje. Unajua hata leo walileta mvua. Mvua ilianza.
Waleta.
Nikasema shindwa hiyo itoke mbali. Mvua ikapotea. Sasa leo kwa mpira hii imeanza hapa, vikanyamaza kwa mbali, vikasema mtafungwa tatu. Ina maana wale wadulishe moja mbili, alafu watuweke moja. Lakini Yanga ni kikosi kubwa. Wanasahau kama chumba ambayo walikuwa wakikaa mwaka yote ndio sisi tuko sasa. Na chumba ambaye sisi tulikuwa tukikaa ndio wenyewe wako sasa hivi. Makati ya babu yao Onyango wenyewe walikuwa wanacheza vizuri tu, walikuwa na kikosi ambaye ni shiba. Unajua hiyo? Walikuwa na kikosi ni shiba. Sasa sisi tulikuwa tunapepesuka. Leo wenyewe sasa ndio wanapepesuka, sisi tunasiba. Bado vinalalamika tena, mtaanguka pale, mtaanguka hapo. Niliwaambia kwenye ile shinikizo hiyo ambayo mtasangaji unasema.
Shirikisho barani Afrika.
Tukaenda tunafika hiyo, nikamwambia tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Tukafika kweli. Na hii niliwaambia kilo tunacheza na Al Ahly.
Safari hii finali mnacheza na National ya Misri.
Kama kawaida. Na tunamkanyua moja bila, ama tunatoa maua maua sare sare, tunavaa vijora na tunagonga tuta, wakitusinda sawa sawa. Hii tunaenda juzi hapa kwenye kilo, tukarudi mfungaji bora. Sio lengo, sio lengo. Sasa mlitaka tulenge nini? Tunakuja na kiatu mfungaji bora. Mayele niondoka hapa, tukasikia Mayele niondoka, mnikwisa habari yenu. Sasa Gamondi enekuja. Ukileta ukumbafu hata refa inakufunga.
Yanga hii sasa hivi hata refa anaweza akafunga.
Hata refa inakuchapa.
Alafu anashangilia au?
Hii sasa hivi ni kufunga tu. Yaani wakienda wanaenda yote, wakirudi wanarudi yote. Wanasikia huko. Wakienda ni yote. Tunabadi kinaanza kuomba ngai. Safari kama angerudi ule ule wa zamani ilikuwa ni moja moja. Sasa hivi sio moja moja ndondondo. Sasa ni inamwagika kama maji, magoli ni fwa. Leo tunatoa kamoja.
Kamoja leo.
Kwa furahisha kwa sababu kesho wanacheza.
Kesho anacheza.
Si watani?
Wanasema Mgumba amezaa. Mgumba bwana, mji mzima ulijaa mate. Miaka 25 ya ukame. Kwa mara ya kwanza soda Yanga amekunywa soda ya makundi. Soda ya makundi tamu.
Wale ni maneno yao tu. Kwani wenyewe kule walisema walienda fainali, watuonyeshe medani hata moja. Makati hiyo ilikuwa medani haiko. Ni lini ambaye mashindano yanafanyika ukafika fainali usipate hiyo ya kuvaa hapa? Hamuna. Lakini hata hii tukifika fainali utasikia hata sisi tulifika. Kama uamini mtasangaji utaona. Na fainali tunaenda utasikia hata sisi tulifika mwaka 26. Vinatunga hapa.
Inatunga.
Vinatunga habari. Utasikia mwaka 26 tulifika. Lakini Yanga sasa hivi unajua sisi tunatunga vitu. Unakumbuka kuna ile sisi ni wazee wa kubwinu mbunu. Kuchomeka. Tunachomeka. Leo tunakuja na hii. Sasa kuna fida Kinjunga mimi sijaweka, kuna wadada wanaweka.
Kinjunga kiko wapi kwanza? Usiende haraka. Tuonyeshe bwana kinjunga.
Iko kwa ndani hapa hivi hapa.
Imo kumbe.
Iko. Kuna wadada wanavaa hivi. Sasa kuna tusabiki twingine nikaambia mimi ndio niwaomba wa teremose nguo. Kuna sabiki walianza kutembea hivi. Nikasema kwani kwa nini wanaenda hivi? Nikasema hii balaa. Toromoseni nguo. Watoto wa Yanga wakatoromosa. Unajua Yanga ina watu. Wakatoromosa nguo ile. Sasa mambo ikatulia. Sasa tunakuja na hii. Tunaanza na hii hapa. Tukija na wenyewe akija na ya kwao ya Kapombe. Watakuja na vigeleni vya pombe ya kienyeji. Nitacheka mimi siku hiyo.
Kapombe Day watakuja melewa hapa.
Watakuja hapa wako ni hivi. Ni masele cha pombe ya mada ni hapa. Sisi tunakuja na kifunguo. Tunatisha. Wenyewe ukisikia Kapombe Day na vigeleni. Unajua wale ni tabia yao.
Hawana kitu ya ukweli, kila siku ni urongo mtupu.
Urongo mtupu.
Hata leo wanatutenyekesea maneno hapa, nyinyi mtachapwa tu. Sasa hivi unaona mji na nyamaza, hamna kelele. Yanga ikishinda hamna kelele, ongoja wasinde. Utasikia Simba, Simba gani inakaa Kariakoo? Wewe ukifika ofisi yao iko hapa Kariakoo. We Simba inakaa mjini, karoti iko hapa, madera inauzwa hapa, Simba iko hapa. Sio kweli, haiwezekani.
Sio kweli. Kuvaa kinjunga wanasema mnaharibu maadili. Yaani leo baba wamesega, mama amevisega, wanasema mnakuwa uchi, mnatembea utupu.
Watasema sana. Makati ya Adamu na Eva nguo ilikuwepo.
Na kusikiliza.
Waliweka majani kidogo hapa.
Waleka kinjunga na wao.
We sikinjunga. Walisiba eneo ya tukio. Hapa na hapa. Mapaja ilikuwa nje. Na hata sisi wa Masai kukaa hivi sio mbaya. Mimi nifaa tu kwa sababu nimekuja tu sadalama.
Lakini kule nyumbani mambo mwaya mwaya.
1200 sio kitu ya kusangaa. Lakini wenyewe utasikia sio vizuri. Sio, wanatutafutia sababu, wanatuogopa. Kila tukitembea hivi wanitunga hiyo.
Wanaogopa.
Tukivaa sirigwali inawabana. Tukivaa bwanga ya kizamani hawakosi maneno. Unajua mchawi wewe nakutafutia sababu. Inaweza kakuomba ugoro, ukikosa inakuwekea uchawi.
Inakuweka uchawi.
Yaani wao sasa hivi wanatuombea mabaya tu. Na safari ya watoki.
Hawatoki.
Tunaenda finali, tunachukua kikombe, tunaleta Tanzania kama vile ambavyo tunaenda hapa kwa Waarabu. Kwenye ile kiwanja ya Waarabu hata siku moja Mwarabu hajafungwa kwenye ile mashindano kwake. Yanga ni mtu wa kwanza kufunga na Diarra ndio mtu wa kwanza kukamata mipira ambaye inapigwa kwenye kona, kwenye faulu.
Penalty au?
Faulu.
Faulu ndo Diarra ndo golikipa wa kwanza.
Ilipigwa kwa twanga nikakamata kama inafunga Super League hapa.
Sasa umependeza sana kwanza, lakini nataka tuzungumze Kimasai, mtu wage Kimasai.
Ndio. Ndio. Mara omasinda kake airoro angaro ro Masai. Ayelo ke Masai kidogo kidogo. Nasema tu taisere maangaido iye ashukunye ninetoka hapa Singisiwa. Mimi pale natoka. Naweka na Kiswahili kidogo kwa sababu kuna Waswahili wanatazama.
Unatafasiri. Alafu uzungumze namna ambavyo leo Yanga imeenda makundi Kimasai hivyo hivyo leo mpaka ifike siku asubuhi.
Yanga iye makundi endegwei Misri kwa Waarabu. Nendo naenda Misri ama naenda wapi?
Sasa hivi mpaka mtapangiwa ratiba kesho kutwa.
Tunapangiwa ratiba na wenyewe watatusema kwamba sisi tunashindwa. Tunapangiwa na timu mbovu. Kila timu ambayo tunacheza nayo nasema ni mbovu. Kaka Yanga ni namba moja. Namba nabo Yanga iye ngurai. Yanga ni mfalme. Unajua Yanga ni laigwa nani? Yanga ni laigwa nani?
Yanga?
Laigwa nani? Ye ngurai. Wandugu watasangaji sababu sakisa iraibu hii hapa television yetu ni MTV na Lokoma TV. Ukibonya bonya hiyo unapata kila kitu, habari yote ya mchezo. Ngaraido.
Ngaraido asa askaisere.
Taisere. Ashena lengo ya ya.
Ashena le.